Wapendwa taifa la Mungu, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi ya juma la 27 la mwaka B, karibuni tuendelee kusikia tafakari yetu, na leo ikiwa tunamkumbuka Mama Maria na katika mwezi huu wa 10 wa Mama Maria. Basi tusikize tafakari yetu itakayoongozwa na maandiko matakatifu kutoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 11 aya 27 hadi 28. Ikawa Yesu alipokuwa akisema, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa katika Kristo, ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza na kuendelea, Bwana wetu Yesu Kristo anatoa mfano wa mpanzi aliyepanda mbegu zikaota, nyingine kwenye mwamba, nyingine kwenye miiba, nyingine kwenye udongo mzuri. Alitaka kutueleza namna tunavyolipokea neno la Mungu. Wengi wetu tuko katika upande wa miiba na miamba. Wale ambao hulipokea neno kwa shangwe na kutoweka mara, na wengine huondolewa na msongo wa mambo ya kidunia. Katika Injili ya leo, Kristo anaikataa sifa ya yule mama, sababu ametazama ya nje tu kuliko ya ndani. Mara nyingi tunapohubiriwa neno la Mungu, tumejikuta walio wengi tunaishia kumwaga sifa kwa kupiga makofi kuliko kulitafakari neno lenyewe na kuliweka katika maisha yetu. Aliyetoka kanisani, ukitaka kuelewa vizuri, muulize mhubiri amefundisha nini? Utapata majibu ya kushangaza. Ataanza kukwambia mhubiri yule amesema, ni msemaji kweli. Amesema nini mhubiri yule? I say, yule mhubiri kasema, I say amechukua muda mrefu kweli, ametuhubiria, amesema. Vipi? Amesema nini? Achana na mtu yule bwana, yule kiboko anahubiri, I say ni hakuna mfano. Lakini kahubiri nini? Hatasema, ataishia kumwaga sifa. Hizo ndiyo tabia ya walio wengi. Tunaishia kupiga makofi, tunaishia kushangilia, lakini kimesemwa nini? Tujifunze nini katika maisha yetu? Mara nyingi hatuna. Vinginevyo kama ingekuwepo kila siku tunahubiri, kila siku mafundisho yanatolewa, tungekuwa tunaona mabadiliko katika maisha. Lakini unapohubiri watu tunazidi kuishi katika maisha yale yale ya dhambi, tunazidi kuishi katika maisha yale yale ya kutobadilika, ni kwa sababu ya kuishia kwenye sifa tu. Huwezi sema ni fundisho gani limetoka katika maisha na ukaliishi. Hata masomo yaliyosomwa, muulize mtu aliyesikiliza mhubiri, mwambie somo lililohubiriwa limetoka wapi? Hawezi kusema. Hata maandiko matakatifu saa nyingine tunakwenda na Biblia kanisani, lakini hatuwezi kukumbuka wala neno hilo limetoka wapi. Unapoulizwa ndio unaanza kupekua. Kristo anasema afadhali heri walishikalo neno la Mungu na kuliishi. Wapendwa, ni waombe. Tumuombe Mungu atupe neema hiyo. Tujifunze vema neno la Mungu na kulisikiliza vema, ili kila tunachokipata kitusaidie kuyabadilisha maisha yetu, na sio kuishia katika kufurahia tu hilo neno, kuwasifu tu wahubiri, kuangalia tu neno na kulifurahia pasipo kuliishi. Maisha yako ni kuhubiri pia. Utakapolisikia neno la Mungu, tutaweza kuliona katika maisha yako namna ulivyoweza kuliishi. Tuombe Mama Maria atuombee ili tuweze kuliishi neno ambalo tunalohubiriwa na kutafakari. Mungu azidi kuwabariki. Mmekuwa nami Padre Eric Muganyizi kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.